Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitalisoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Timotheo wa kwanza, mlango ni ule wa 4, mstari wa 13 hadi ule wa 16. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 13 hadi ule wa 16. Kwa msaada wa Mungu nitasoma. Neno la Mungu linasema, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Amen. Naomba mkae. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Wapendwa katika Bwana, tumepewa kichwa kinachosema tudumu katika fundisho la Yesu Kristo. Tudumu katika fundisho la Yesu Kristo. Somo hili ambalo nimelisoma, na ukisoma kitabu cha Timotheo kilichotangulia, anaonyesha onyo kwa Wakristo kuhusu mafundisho ya uongo. Anaonyesha onyo kwa watu wake, kwa watu wa Mungu, kwa Wakristo kuhusu mafundisho ya uongo. Anazungumza habari ya kusimama kwenye mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo alifundisha mafundisho ya toba, unyenyekevu, kurejea pamoja na kugeuka. Bwana wetu Yesu Kristo hakufundisha mafundisho ya utajiri wala ya kupokea vitu bila kufanya kazi. Bwana wetu Yesu Kristo aliwaambia watu wafanye kazi na alisema wasiofanya kazi na asile. Bwana wetu Yesu Kristo alionya na kukemea pale ambapo watu walienenda kinyume na kusudi la Mungu ambalo alituweka hapa duniani. Na leo kichwa hiki ambacho tumepewa kinasema tudumu katika mafundisho au fundisho la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, hata siku hizi ambazo tunaishi, watu wengi hawapendi kuambiwa ukweli. Watu wengi hawapendi kufuata neno la Mungu. Watu wengi hawapendi kuambiwa fundisho la kweli. Wanapenda mafundisho ya udanganyifu, wanapenda mafundisho ya uongo. Na kule ndiko ambako utakuta watu wanakimbilia, ndiko ambako utakuta watu wanapeleka sadaka, ndiko ambako utakuta watu wanapotezea muda. Lakini tunarejeshwa katika neno la Mungu, tunaambiwa tudumu katika fundisho la Kristo na sio fundisho la fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo akitufundisha, anatufundisha kuenenda sawasawa na mapenzi yake. Na mara nyingi ukisema ukweli katika fundisho la Kristo, watu hawakuelewi. Mara nyingi wanadhihaki, mara nyingi wanaliacha hapo waliposikia, wanafuata yale yasiyo ya kweli. Juzi Jumapili iliyopita niliwaambia pale ibadani, siku hizi imefika wakati ambapo Wakristo wamepoteza hofu ya Mungu kabisa. Haiko ndani mwao. Haiko ndani mwao kabisa. Mtu anakuambia, mchungaji karibu, lakini hata Yesu alikaa na watenda dhambi. Anatafuta mahali pa kuhalalishia dhambi yake. Lakini siamini kama Yesu alifundisha kuhalalisha dhambi. Yesu alifundisha kutubu na kubadilika. Toba imebebwa na vitu vitano: kutambua kosa, Kupokea msamaha, kuacha na kutokurudia hilo kosa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anakwenda kwa watenda dhambi, hakuwa anaenda ili alalishe hiyo dhambi iendelee kufanyika vizuri zaidi. Alikuwa anaenda ili akemee, afundishe, aonye, wabadilike, wageuke, wamjue Mungu. Na ndio maana mahali pote Yesu alipokanyaga, watu waligeuka, walibadilika, walimfuata yeye. Haleluya. Hata Zakayo alipomuita, aliposhuka, Yesu alikaa naye. Lakini kilichotokea, alibadilika. Hata wale ambao alikuwa amewadhulumu alisema nitawarudishia. Akamfuata Kristo. Hata alipoenda kwa yule mama kahaba, alibadilisha, akageuka. Popote alipokanyaga aliwabadilisha. Hata alipoingia hekaluni alikasirika, akamwaga vitu vile ambavyo vilikuwa vikiuzwa hekaluni na kadha wa kadha, lakini aliwabadilisha. Haleluya, watu wa Mungu. Nikamwambia sasa watu siku hizi wanahalalisha dhambi na wanataka uungane nao katika uovu, na ukisema ukweli hawasikii, wanafunga masikio. Mtu anaweza akakwambia, mchungaji bwana, wewe njoo fanya sala kwenye sherehe yangu, kwa kuwa hata Mungu alikaa na wenye dhambi. Unaenda kweli, amepanga bia meza zote, pa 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 pa, vinywaji vya kila aina, konyagi, nini, waini, kila kitu, alafu anakuambia uombe. Ni nini hicho jamani? Hivi ni Mungu au ni nani? Yaani unaposimama pale unaomba katika jina la Yesu, katika jina la Mungu aliye hai, au katika jina la Mungu wa duniani? Yaani kwamba akija pale akijichanganya, akila nanyi, akinywa nanyi kama Yesu alivyofanya, je, itakuwa ndio mwisho wenu wa kuweka hiyo pombe mbadilike? Mkisema ndio, nitakuja hata kesho. Au itakuwa ndio wamehalalisha, mbona alienda kwa fulani, tumuite awe mmoja wetu. Halo. Tudumu katika fundisho la Kristo. Tudumu katika fundisho la Kristo. Yesu alifundisha kutubu na kurejea. Alisema tubuni basi mrejee, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na hata sasa mkisema hatutamwalika kwenye sherehe zetu wala za watoto wetu kwa kuwa hataki kuona pombe, bado haisaidii. Ninasema hivi, tubadilike. Tutafute uso wa Mungu na ufalme wa Mungu. Usiponialika pia umenidhulumu. Ni haki yangu kufurahi na Wakristo wangu. Ni haki yangu kufurahi na vijana wangu niliowafundisha, niliowabariki, nikawekea mikono. Ni haki yangu, maana mimi ni mlezi wenu. Kwa hiyo mkinitenga pia nayo ni dhambi. Ni bora muache mbadilike, mfurahi pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Tuache tu, tugeuke, tuishi maisha ambayo yanampendeza Kristo. Ukiona kitu chochote kinachokupa hofu, Biblia inasema lolote lile ambalo halikupi amani katikati ya watu wengine, linakwaza mmojawapo wa watu walioko katikati yako, halikupi amani kwenye madhabahu yake, kwako ni dhambi. Kwako ni nini? Ni dhambi. Inasema mambo yote ni mazuri, lakini si yote yafaayo kufanya. Hata kama linapendeza macho, hata kama linavutia macho, sio yote yanayofaa. Timotheo leo anatukumbusha habari ya mafundisho ya Kristo. Anaongea mambo makubwa matano. Jambo la kwanza ambalo amelisema, amezungumza habari ya kusoma, kulisoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu unaweka hisia ya kile unachokisoma, kinaingia ndani mwako, kinanena na wewe, kinaanza kubadilisha nafsi yako, mawazo yako na akili yako. Lile neno ndilo ambalo linaweka nuru katika maisha yako na familia yako. Lakini amezungumza habari ya kufundisha, habari ya kufundisha, habari ya kufundisha. Likishakaa ndani mwako ni rahisi kuwafundisha wengine, ni rahisi kufundisha watoto wako, Mtoto mmoja baba yake akiwa amelala kitandani, baba yake akiwa amelala kitandani, akasema, ni kwa nini nyinyi watoto hamwendi kanisani? Kwa nini nyinyi watoto hamwendi kanisani? Watoto mnalala hata siku ya Jumapili. Yeye amelala kitandani, yeye amelala kitandani, amelala kitandani. Mtoto mmoja akamfuata mama yake akamwambia, sasa baba akisema hatuendi kanisani, mbona yeye hajaenda? Mbona yeye? Hawezi ukaonya wakati wewe uko hapo hapo. Ili umuonye mtoto akusikie, ili ufundishe akuelewe. Mwambie, kijana wangu, naomba uishi maisha mazuri. Acha bangi, acha ulevi, acha kudharau wakubwa, acha uvivu, fanya kazi kwa bidii. Maisha ni kazi, utu na kumcha Mungu. Atakutazama wewe maisha yako unavyoishi kwanza. Haleluya. Anasema fundisha, lakini anasema usiache kutumia karama ambazo Mungu ameweka ndani mwako. Sawa. Ili karama yako ikue, ionekane, iongezeke na uweze kutumia, ni lazima neno la Mungu likae ndani mwako. Ni lazima neno la Mungu litende ndani mwako kazi njema. Ni lazima lizae matunda, ili yale matunda yaweze kuzaa matunda mengine mema ya Kristo kwa wale wanaokuzunguka. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima ukubali kuishi sawasawa na mafundisho ya Kristo. Unapoishi kinyume na mafundisho ya Kristo, unamruhusu adui kuweza kupambana na wewe. Timotheo wa kwanza 4 tuliosoma anasema mstari wa 13, hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Ufanye bidii katika kusoma, kuonya na kufundisha. Ukiwauliza watu ni mara ngapi unasoma neno la Mungu katika wiki nzima, ni siku aliyokuja kanisani, Morning Glory au kwenye vikundi. Inawezekana kabisa. Ukimwambia ni lini ulikaa na watoto wako ukawauliza hata walichofundishwa kwenye ibada zao, unakuta unaingia pale kwa watoto wa Sunday unawaambia wiki iliyopita mlisoma mstari wa moyo upi? Hawakumbuki. Hawakumbuki kwa nini? Ni wajibu wa mzazi kumuuliza, kumkumbusha na hakikisha ameshika na yeye ashike ili aweze kumsaidia aishi katika neno hilo. Kuonya, hauwezi ukaonya, nimekwambia mtu wa Mungu, kama wewe hauendani na kile unachokisema. Kwa hiyo ni lazima sisi tuanze kubadilika ili watoto wetu nao waweze kumcha Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ameni itakuwa ndogo, lakini ningesema ninakutamkia, pokea katika jina la Yesu. Oh, mbingu ikushushie baraka. Nenda utasema amen. Sikia nikwambie, usidanganywe na mtu. Hautakaa useme naendesha gari naweka gia, gari lishuke lije kwako. Fanya kazi, pata hela, nunua gari. Hayo mengine yote ni mazingaumbwe. Utaliwa hela sana, utatoa huko hela zako zote, utaacha kumtolea Mungu aliye hai, Hapa madhabahuni ukagaragaza, ukakesha asubuhi mpaka asubuhi, ukakesha, ukazunguka, ukayumba, eti unaambiwa chukua simu, tikisa, hela ziingie, tikisa, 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 unatikisa, unacheza, unapiga vigelegele, wewe umekuwa kichaa. Hizo hela zinatoka wapi zinazoshuka ziingie kwenye simu? Na watu wamejaa, wanatikisa simu, wanatikisa, wanatikisa. Tudumu katika mafundisho ya Kristo. Mafundisho aliyetuletea Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo yaliyojaa ukweli, ndiyo yenye majibu, ndiyo yenye baraka, ndiyo yenye ukweli. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhulumu wasiokuwa na hatia. Wakati mwingine kujiokoa wewe kazini, umefanya maduasha, ulikuwa bosi, ukafanya maduasha yako, ukadhulumu watu, baadaye unaona kazi inaota miguu, unasingizia asiyekuwa na hatia, anafungwa gerezani, alafu unategemea Mungu akubariki au abariki uzao wako. No. Tenda yaliyo haki. Kitabu cha Hosea mlango ule wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema nini? Hosea 4:1 hadi 3. Neno la Mungu linasema hivi. Yako mambo ambayo yanachangia kuondoa baraka katika nyumba zetu. Yako mambo ambayo yanachangia kuleta maombolezo katika nyumba zetu. Hosea 4:1 anasema, lisikieni neno la Bwana enyi wana wa Israeli, kwa maana Bwana ana mateto nao wakao katika nchi, kwa sababu hapana kweli wala fadhili wala kumjua Mungu katika nchi. Hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi na kuua na kuiba na kuzini, kuruka mpaka, damu kugusana na damu. Kwa ajili ya hayo nchi itaomboleza, na kila mtu akae ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni na ndege wa angani, nao samaki wa baharini pia wataondolewa. Kwa uangalie kitu ambacho kinakunyima baraka. Sio uangalie kwamba baraka inaondoka kwa sababu hujaenda kuambiwa pokea. Vitu ambavyo vinaondoa baraka ni hivi. Biblia inasema wakao duniani hawana kweli, wanasema uongo, wanasingizia, wanadhulumu wajane, wanaonea yatima, wanatenda mambo yasiyofaa, wanadhulumu wanyonge, hawana fadhili. Hata ufanye jema gani, hakuna mwenye fadhili, hakuna nini. Hata Mungu atende kitu gani, hawana fadhili, hawana shukrani. Anasema wala kumjua Mungu. Maana ukimjua Mungu hauwezi kusukumwa eti vaa vizuri. Ukimjua Mungu huwezi kusukumwa toa sadaka. Ukimjua Mungu huwezi kusukumwa usile fungu la 10. Ukimjua Mungu huwezi kusukumwa kwamba mjengee Mungu. Wengine walikatazwa kujenga, akaambia hautanijengea, hautanijengea. Hata kama una mamilioni hutanijengea, atanijengea fulani. Yaani ukiwa unamjua Mungu akikupa nafasi utafanya kama vile umerukwa na akili. Anasema hapana kumjua Mungu. Anazungumza, anasema hapana neno ila kuapa kwa uongo na kuvunja ahadi. Watu wengi wameweka ahadi mbalimbali, wamevunja. Wengi, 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 wengi. Wengine wameweka ahadi za ndoa madhabahuni, wamevunja. Wengine wameweka ahadi kwamba Mungu nipe hiki nitakutolea hiki, wamevunja. Wengine wameweka ahadi kwamba Mungu nipe hivi nitafanya, nitakutolea sadaka hii, wamevunja. Wengine wanatamka mpaka kwenye mnada ni sadaka shilingi 10,000, halipi, anaiba. Hivi umefunguliwa mdomo utamke? Au unafikiri Mungu anayeona sirini anafurahia na wewe umetamka alafu uibe? Wewe ni wizi kama wizi mwingine. Sasa kama unaiba kanisani, kuna mama mmoja anaonyeshwaga mahali fulani sitaji, nikipita pale naambia yule, unamwona huyo mama hapo, huyo mama hapo huyo, huyo mama hapa alinunua ng'ombe pale Kirika, akasema shilingi fulani ng'ombe, akaondoka naye akahama na kanisa. Sasa mpaka leo ananyoshewa kidole, amehama na hela kanisa, amechukua ng'ombe. Unafikiri maisha yake Wewe mwenyewe unayamaliza. Mungu anaibiwa, umehama kanisa, umemhama Mungu. Umemhama Mungu. Unamkimbia Mungu. Anasema hata ukiwa kuzimu nipo, hata ukiwa wapi nipo, ukiwa kwenye shimo nipo, mahali popote yupo, yaani popote pale. Haujamkimbia Mungu. Kama inafika mahali mtu aliyebatizwa kwa jina la Kristo, ambaye Kristo alimfia ili amsamehe, amsafishe, huyo mtu anamuibia Kristo alafu anajidai amejificha. Kweli kuna jamani, tunaenda wapi wa Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu atuhurumie. Mungu atusamee. Mungu atusaidie. Tuweze kuwa na ile hofu kidogo tu ya Mungu ndani mwetu. Hofu kidogo tu, ili tuweze kumuona Mungu katika maisha yetu. Anasema kwa ajili ya hayo yote yanayotendeka, kuua, kuiba, kuzini, kuruka mpaka, damu kusana na damu, maana yake hata watu wanawarudi watoto wao, wanawarudi ndugu zao, hawaogopi, hawafanyi nini. Anasema kwa ajili ya hayo yote nchi itaomboleza. Kwa hiyo usishangae ukiona nchi ina mambo ya ajabu, hela hakuna, maisha hayaendi, maugomvi hayaishi, maombolezo kila siku, watu wanakufa kiajabu ajabu. Usishangae. Angalia hivi vitu vilivyopo, fanya toba. Anza na wewe na familia yako. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema itaomboleza na kila mtu akae ndani yake atadhoofika, pamoja na wanyama wa kondeni, pamoja na ndege wa angani na samaki, na wote pia wataondolewa. Maana yake nchi itakuwa kame, haina chakula. Samaki tulipewa kama chakula, lakini tunaambiwa wataondolewa. Wote wanaondolewa. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu ya maovu yetu, kwa sababu ya maisha tunayoishi, kwa sababu ya dhuluma tunazofanya, kwa sababu ya kuishi maisha yasiyokuwa na haki, kuishi maisha yasiyokuwa na hofu ya Mungu, kuishi kana kwamba sisi ndio tunajua kwamba mwisho wa maisha yetu. Kama unajua maisha yako, unajua una miaka mingapi tangu umezaliwa, lakini hujui una miaka mingapi mpaka uondoke hapa duniani, ogopa Mungu. Haleluya. Muogope Mungu ambaye ana maisha yako mkononi mwake, ambaye ana maisha yangu mkononi mwake. Ninajua nilikotoka, sijui ninakokwenda. Hakuna mtu yeyote hapa utamuuliza una guarantee ya miaka mingapi kuanzia leo, anaweza akasema, lakini anajua alikotoka. Yule ambaye anajua tunakokwenda ndiye ambaye tunatakiwa tumheshimu zaidi, tumtii zaidi, tumtafute zaidi, tumfuate zaidi. Na Mungu atusaidie tuweze kuishi mafundisho ya Kristo. Amen. Neno la